Tuzo za MTVEMA kwa mwaka 2019 zimeweza kutolewa kwenye usiku wa tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka huu 2019 kule Hispania, kwenye ukumbi ambao unaitwa Fibes Conference and Exhibition Center. Sasa unafahamu hizi ni tuzo ambazo zinawahusisha Waafrika vile vile, na kutokea hapa Tanzania tulikuwa na msanii mmoja tu ambaye alikuwa amekuwa nominated kugombania tuzo hizi ambaye ni Harmonize, na alikuwa akishindana na Burna Boy kutokea nchini Nigeria, lakini Nasty C kutoka South Africa, Teniola, Tufan pamoja na Prince Kaybee, na wote hawa walikuwa wanagombania katika kipengele cha Best African Act. Sasa tuzo hizi zimesha kwisha tolewa na mshindi ni Burna Boy kutokea nchini Nigeria. Harmonize pengine haikuwa bahati yake msimu huu. Unafahamu hii ndio kwa mara ya kwanza na kuwa nominated, na unaweza ukaelewa vile ambavyo aliwekeza nguvu sana katika kuhamasisha watu wampigie kura, na hata sisi kama SNS of course tumeplay part kubwa sana katika kuhamasisha watu waweze kumpigia kura, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tena, matokeo yametangazwa na Burna Boy ameibuka kuwa mshindi. Lakini unaweza kuelewa kwamba hata kama ameshindwa kuchukua, kuwa tu nominated kwenye tuzo kubwa kama hizi inamaanisha kwamba wametambua kile ambacho anakifanya. So ni sifa tosha, na hata yeye kwenye profile yake nadhani inazidi kumpa hadhi na kumweka awe mkubwa zaidi, au vipi? Lakini utakumbuka tangia mwanzo tulizungumza kwamba mpinzani ambaye alikuwa ni mkubwa kwenye tuzo hizi kwa Harmonize ni Burna Boy. Utaelewa ukubwa wake, jamaa amekuwa anafanya vizuri sana Afrika, amekuwa anajitahidi sana kujitangaza na amekuwa na nguvu kubwa sana. So huu sio mwisho wa safari, bado kwa Harmonize ana nafasi nyingine tena, kwa sababu mziki bado upo na amekuwa ni mtu ambaye anajitahidi sana katika kupambana ama kutengeneza mziki wake kuwa mkubwa zaidi. Tunaamini kwenye siku za usoni anaweza kaja kushinda tuzo zingine kubwa, na pengine hata mwaka ujao akawa nominated tena na kuweza kushinda. Lakini kuna tuzo zingine kama BET na tuzo zingine mbalimbali, kwa sababu kipaji anacho na tunaamini anakitumia vilivyo, au sio? Una mtazamo gani? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.